Tunawafanya wakulima washindwe kujua wanakwenda wapi. Ndio kwa sababu tuliunda chombo kinaitwa bodi. Bodi ni chombo cha serikali kilicho ndani ya Wizara ya Kilimo kinachosimamia zao maalum. Kwa mwenyekiti wa bodi, mtendaji wa bodi, sikiliza hilo na ulichukue ulifanyie kazi. Nataka tuone chai inabadilika chini ya bodi yako. Na Mheshimiwa Waziri, bodi ifanye kazi yake. Hatuwezi kuona hapa tunalalamika mambo mengi madogo dogo, mengine ni majukumu ya bodi tu, na bodi mpo tu. Haiwezekani. Kwa swala bei lizingatiwe. Kwanza bei, mfumo wake ukoje? Je, na nyinyi mnasimamia, mnakwenda kuona kinachofanyika? Tunaona bodi nyingine, bodi ya korosho, kila mnada watu wa bodi wako pale. Hawajaridhika wananchi, bodi anasimamisha. Nyie mmewahi kusimamisha mnada? Leo wakulima wanadai hapa, nyie mpo tu. Hao ni wakulima wenu, wameuza chai yenu, bodi, chombo cha serikali, nyie mpo tu. Yaani mpaka waziri mkuu aje hapa, mimi nitakwenda maeneo mangapi kutatua migogoro ya wakulima? Bodi zipo. Hatuwezi kufanya hapo. Kila mmoja awajibike. Malipo kutoka kwa viwanda vya DL hayalipwi. Ndio mgogoro uliosemwa hapa wote ule. Waziri amesema hapa, kasema fulani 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 fulani. Sasa huyo DL huyo mimi nampa siku 3 kuanzia kesho, aniandikie maelezo ya kwa nini hataki kulipa. Na wala hiyo tax nini hiyo tax refund isihusikwe kwenye madeni. Mwananchi ameleta majani alipwe, ndio utaratibu. Sasa kwa nini hajalipa? Nataka maelezo kwanza ya nini, nataka nimsikie kupitia barua, aniandikie alafu tujue. Mimi niko hapa hapa Njombe, hata hiyo kesho kutwa niko hapa hapa, kesho nitakuwepo na kesho kutwa ndio siku zake za kuandika. Kesho kutwa asubuhi niko Ikulu pale saa 2 asubuhi, aje kuleta barua pale ya maelezo ya kwa nini hataki kulipa wakulima wetu. Na kuanzia hapo ndio tutachukua hatua hapo. Hatuwezi kuwa tunazungumza na mtu mmoja, mkuu wa mkoa ameenda anazungushwa, mkuu wa wilaya nani sijui amekwenda mpaka waziri. Sasa mtaka kumjaribu na waziri mkuu, tutashughulika na watu ambao hawataki kuwalipa wakulima. Katika hili tutashughulika, na bora ujipange kulipa tu. Kama ulishachukua majani, jipange kulipa bila visingizio. Na kusiwe na visingizio kwamba mimi ni mwekezaji na hapana. Mwekezaji tunataka uwekezaji sahihi na mtu ambaye ni genuine kabisa kwenye uwekezaji. Mbona wengine huko naambiwa huko Unilever wanalipa, kwa nini wengine hawalipi? Hatukusudii kuzungumza hizi lugha, lakini inapofikia wananchi maskini hawa hawana uwezo hawa, kilimo ndio mkombozi wao, alafu anakwenda peleka majani halipi. Haiwezekani. Lazima tuwalinde, lakini tutawalinda wote, na wewe tutakulinda, lakini lazima utoe maelezo kwanza, tuone kwa nini hutaki kulipa. Nataka kuona hiyo mantiki yako, kwa nini hutaki kulipa mpaka leo, madai kutoka mwaka jana mpaka leo, na kila ukifika DL, ukifika huko DL, ukifika DL, why DL?